Kwa sababu nilisema maneno kwenye milima ya Igayaza, Kabwebwa, kwenu nyinyi, nikawaambia sasa umefika wakati tumeambiwa tumule huyo, tumnyang'anye zile koroboi zetu alichukua Minziro. Kikosi hiki kiliniahidi, mkaniambia tumechelewa.
Mwaka 1980 nchini Uganda, Meja Jenerali David Bugozi Warioba Musuguri akiwa mkuu wa majeshi ya ulinzi anawapa moyo makamanda waliopambana kumtia adabu nduli Idi Amini Dada wa Uganda. Kamanda huyu mali halali ya Tanzania, wengi wakimwita General Mutukula, amehitimisha safari yake humu duniani. Jenerali David Musuguri alikuwa mkuu wa majeshi watatu wa Tanzania kuanzia mwaka 1980 akahudumu hadi mwaka 1988 akitanguliwa na Jenerali Abdallah Twalipo na Jenerali Mirisho Sarakikya kiuongozi. Vita ya Kagera ya mwaka 1978 hadi 1979 ilimuonesha kama miongoni mwa mihimili mikubwa ya jeshi la Tanzania pamoja na makamanda wengine. Aliitwa Jenerali Mutukula, kamanda mwenye uso wa chuma kutokana na ushupavu wake vitani.
Mguu wangu wakati wote nilipokuwa nikisafiri na gari hii, sikuiacha mbali hata siku moja. Mahali nimesogea karibu na vita naiacha nyuma, ninatembea kusonga mbele.
Katika mazungumzo hayo na Marin Hassan Marin wa TBC, Mola mrehemu, Jenerali Musuguri anatuchorea ramani ya miviga bora ya sehemu ya vita ya Kagera. Ni sauti kakamavu, mwamba wa kazi, chuma kweli kweli. Chokochoko za nduli Idi Amini hadi kuivamia Tanzania Oktoba 30 mwaka 1978 kupitia maeneo ya Kukunga, Masanya, Mutukula na Minziro kwenye mpaka wa Tanzania na Uganda mkoani Kagera hazikuzaa matunda, kwani watu kama Musuguri kumbe walikuwa wakimfahamu kinaga ubaga. Hayo yote yalojaza kurasa adhimu za historia ya kijeshi ya Jenerali David Musuguri yalianza alipojiunga na jeshi mnamo Agosti 9 mwaka 1943. Alihudhuria kozi mbalimbali ikiwemo kozi ya FNS mwaka 1959 hadi 1960 huko Nakuru nchini Kenya. Alitunukiwa kamisheni Februari 6 mwaka 1962, akahudhuria kozi ya ukamanda na unadhimu mwaka 1975 huko nchini Uchina. Kamanda Musuguri amewahi pia kushika madaraka mbalimbali jeshini ikiwemo mkuu wa utumishi jeshini mwaka 1972, kamanda brigedi mwaka 1974, kamanda divisheni ya 20 mwaka 1978, mkuu wa majeshi ya ulinzi yani CDF mwaka 1980 hadi alipostaafu jeshini kwa heshima Septemba mosi mwaka 1988, akilitumikia jeshi kwa muda wa miaka 45 na siku 24. Mwamba ulioisasambua ardhi kivita tangu vita ya pili ya dunia huko India, Burma, Ushelisheli, Kanada na Japani, vita ya Maumau nchini Kenya hadi vita ya Kagera umepumzika rasmi. Rais na amiri jeshi mkuu alimtunuku medali mbalimbali ikiwemo medali ya vita vya Kagera, miaka 20 ya JWTZ, utumishi mrefu Tanzania na utumishi uliotukuka Tanzania. Tanzania na Afrika zimefaidi jasho, damu, ujuzi na ujasiri wa kijana huyu wa kijiji cha Zanaki, kata ya Butiama Muhunda, wilaya ya Musoma mkoani Mara. David Musuguri, kwa jina lake la kuzaliwa Warioba, kwa sababu alizaliwa wakati wa asubuhi jua likichomoza, ameafikia machweo, na katika hesabu zake makamanda na raia wote tunasema uzomiri, pumzika tata.